Sijapenda kulia ila inanibidi, msimu wa tatu. Kabla sijaendelea, anza kusubscribe ili twende sambamba. Baada ya Zahra kukumbana na majeraha ya moyo kutoka kwa mtu aliyemwamini, maisha yake yalibadilika. Alijua sasa mapenzi si ndoto nzuri tu, ni vita ya ukweli na machozi. Aliamua kutafuta amani kwa kuanza upya mbali na mji wa zamani. Lakini moyo wake haukuwa na nafasi ya kupumzika. Siri mpya, usaliti na mapambano vilimsubiri. Zahra aliamua kuhamia Dar es Salaam, ambako alijipatia kazi ya kuuza duka la nguo za watoto. Alianza maisha mapya akiwa na ndoto moja, kutojihusisha tena na mapenzi. Lakini kama ilivyo kawaida, moyo haujui kukataa. Siku moja akiwa kazini, alikutana na mteja aliyekuwa tofauti, kijana mwenye mvuto wa kipekee, lakini macho yake yalibeba huzuni nzito. Jina lake lilikuwa Abdul, mfanyabiashara mchanga mwenye historia ya maumivu pia. Abdul. Kila mtu anasema usilie, lakini kuna wakati mtu hachagui, machozi yanamshinda. Maneno hayo yalimgusa Zahra. Alitabasamu, lakini ndani yake alijua watu wa maumivu hufahamiana bila kuelewana kwa maneno mengi. Kadri siku zilivyoendelea, walizidi kukutana. Zahra aligundua Abdul pia alikuwa amevunjika moyo na mwanamke aliyempenda, na mbaya zaidi, aliyemuumiza alikuwa rafiki wa karibu wa Abdul mwenyewe. Abdul. Nilijua rafiki ni ngao, kumbe yeye ndiye aliyenichoma mkuki mgongoni. Zahra alihisi huzuni ya Abdul ni sawa na yake, wote walikuwa wamejeruhiwa, lakini bado wanatembea na ndoto ya kesho. Japokuwa alikataa mapenzi, Zahra alijikuta akizidi kumkaribia Abdul. Hakuamini tena ahadi za wanaume, lakini moyo haukumuuliza ruhusa. Wakiwa kwenye bustani moja ya mwambao wa bahari, walikaa wakitazama maji. Abdul alishika mkono wa Zahra na kusema, Abdul, sijapenda kulia ila inanibidi. Lakini pengine machozi haya ni daraja la kunifikisha kwenye penzi sahihi. Zahra alitabasamu, moyo wake ukijikuta ukirudi mahali pa hatari, mapenzi mapya. Siku zilivyozidi kusonga, uhusiano wa Zahra na Abdul ulizidi kukua, ingawa wote walikuwa na hofu ya kujitoa kwa 100%. Mapenzi yao yalikuwa ya taratibu, kama mtu anayejifunza kutembea baada ya ajali. Lakini Zahra hakujua kuwa nyuma ya tabasamu la Abdul kulikuwa na siri nzito, siri ambayo ingepindua maisha yake tena. Simu ya ajabu. Usiku mmoja, Zahra akiwa amepumzika, simu ya Abdul iliita. Hakuwa kawaida yake kuingilia simu za wengine, lakini muda huo Abdul alikuwa bafuni na simu iliendelea kuita. Alitazama kioo cha simu, jina lililoandikwa lilimpa mshtuko. Mke wangu. Zahra alisikia moyo ukimuuma. Alijaribu kupuuza, lakini simu iliendelea kulia. Machozi yalianza kujikusanya taratibu, alijikuta akishindwa kujizuia kuuliza. Zahra akiwa na sauti ya kukata tamaa. Abdul, hivi una mke? Mbona hujawahi kuniambia? Abdul alitoka bafuni akiwa ameduaa. Alishusha pumzi nzito kisha akasema, Abdul, Ndiyo, lakini sio kama unavyodhani. Kuna kitu nataka nikuambie. Lakini kila mara nakosa ujasiri. Abdul aliketi kitandani, macho yake yakiwa mazito kama mtu anayebeba mzigo wa dunia. Akaanza kusimulia. Abdul, Nililazimishwa ndoa na mwanamke ambaye familia zetu zilipanga. Siwezi kusema nampenda wala siwezi kusema sina hisia. Lakini moyo wangu haujawahi kutulia kama nikiwa na wewe. Zahra alijikuta akilia tena. Hakutaka tena kupitia machungu ya mapenzi ya tatu. Hakutaka tena kuwa mwanamke wa siri aliyejaa matumaini ya uongo. Zahra akiwa na uchungu. Sijapenda kulia ila inanibidi. Huu moyo wangu haujapona bado, Abdul. Baada ya mazungumzo hayo, Zahra alijua ana chaguo la kufanya. Aendelee kumpenda Abdul huku akijua kuna ndoa nyingine nyuma yake, au ajikate mapema, japokuwa moyo wake tayari umeanguka kwa Abdul. Hali hiyo ilimchanganya, lakini machozi yakamtoka tena, kama kawaida yake, hawezi kuzuia.
Baada ya kugundua kuwa Abdul ana mke, Zahra aliamua kuchukua muda wa kutafakari. Alijua moyo wake ulikuwa dhaifu, lakini hakutaka tena kuwa sehemu ya mapenzi yanayomuumiza. Hivyo alikaa kimya, hakuonana na Abdul kwa wiki nzima. Lakini moyo ni mdhaifu zaidi ya maneno. Kila alipomfikiria Abdul, alihisi upweke mkubwa ukimtafuna ndani. Kwa upande wa Abdul, Zahra kutompigia simu wala kumjibu ujumbe kulimchosha. Alijua kafanya kosa kubwa, lakini pia alihisi hana nguvu ya kubadilisha kila kitu mara moja. Hata hivyo, hakuwa tayari kumpoteza Zahra. Alifika kazini kwa Zahra bila taarifa, akiwa na maua mkononi. Alisimama mbele yake na kusema, "Abdul, nimevunja ndoa yangu kisheria. Siwezi kuendelea kudanganya wewe wala nafsi yangu. Kama utaamua kunikataa, basi nitaumia, lakini ni bora kuliko kuishi na siri." Zahra alishangaa sana. Hakuamini maneno hayo. Alijua Abdul alikuwa amefungwa kwenye ndoa ya kimila ambayo ilikuwa ngumu kuivunja, lakini sasa kila kitu kilikuwa wazi. Miezi miwili ilipita, Zahra na Abdul walikuwa huru kupendana bila kuficha. Walianza kupanga ndoto zao mpya pamoja, biashara, familia na maisha ya mbele. Lakini kama ilivyo kawaida, dunia ya mapenzi haikai salama muda mrefu. Wakati Abdul akiwa kazini, Zahra alipokea ujumbe wa ajabu kutoka kwa namba isiyojulikana. "Wewe ni mjinga sana, unajua Abdul ana mtoto. Utakapoambiwa ukweli mzima, utaomba ardhi ifunguke ikumeze." Zahra alitetemeka, moyo wake ukarudi mahali pa huzuni. Alijua machozi bado hayajaisha, alilazimika tena kupigania ukweli. Baada ya kupokea ule ujumbe wa vitisho, Zahra alijua hakuweza kukaa kimya. Alimtafuta Abdul uso kwa uso, akiwa na moyo wa kutetemeka na macho yenye huzuni. Zahra: "Nimevumilia mengi, Abdul. Lakini sitakubali kuwa mjinga kwenye maisha ya mtu. Niambie ukweli, una mtoto?" Abdul alishusha pumzi nzito, akatazama chini, kisha akasema kwa sauti ya pole, "Abdul, ni kweli nina mtoto wa miaka 5, lakini si mtoto niliyekuwa nampa upendo wala kumwangalia. Nilifichwa tangu mwanzo. Mama wa mtoto aliondoka na mtoto na sasa karudi akinitisha." Zahra alihisi moyo wake ukiumia zaidi. Hakujua kama anaweza tena kuvumilia misukosuko ya mapenzi haya. Aliona kama dunia imemgeuka. Siku hiyo hiyo, Zahra alipokea simu nyingine. Safari hii, mama wa mtoto mwenyewe alitaka kuonana naye. Walikutana kwenye mgahawa wa kawaida. Mwanamke huyo alikuwa mrembo, lakini macho yake yalijaa ujanja na tamaa. Mwanamke: "Hakuna mwanamke anayeshinda vita na mimi. Kama unampenda Abdul, bora ujitayarishe. Nataka pesa, nataka heshima na nataka mwanaume wangu. Ukibisha utalia zaidi ya sasa." Zahra alijua vita hii si ya kawaida. Hakuwa tayari kumpoteza Abdul, lakini hakutaka kuwa mateka wa mapenzi yenye uchungu. Baada ya mkutano huo, Zahra alikaa peke yake akitafakari maisha yake. Alikumbuka kila hatua aliyopitia, kutoka kuvunjika moyo, kulia kila siku, hadi kupenda tena kwa hofu. Zahra akijisemea, "Sijapenda kulia ila inanibidi. Lakini safari hii nitapambana. Nitajua ukweli wote na nitajua kama mapenzi haya yanastahili machozi yangu." Alijua lazima achunguze zaidi, ajue nia ya mama wa mtoto na afanye uamuzi wa mwisho, kubaki au kuondoka kabisa. Siku 3 zilipita tangu Zahra akutane na mama wa mtoto wa Abdul. Hakulala, hakupumzika, moyo wake ulijaa maswali na huzuni. Alijua sasa hatima yake iko mikononi mwake, aendelee kupigania penzi au akate tamaa kabisa. Lakini kabla hajafanya uamuzi, Abdul alimfuata usiku akiwa na barua mkononi na machozi yakimtoka. "Abdul, nimechoka kuficha. Mama wa mtoto ananitishia kwa sababu alitaka pesa kutoka kwangu miaka yote. Alinificha mtoto wangu, sasa karudi kwa sababu nimeanza kufanikiwa.
Alimpa Zahra barua iliyoandikwa kwa mkono, ikiwa na maelezo yote, picha za zamani, ujumbe wa vitisho na ushahidi kuwa Abdul hakuwahi kumwacha mtoto wake kwa hiari. Zahra alibaki kimya, akitazama barua hiyo kwa macho ya kushindwa kuelewa kila kitu. Zahra kwa sauti ya huzuni, "Kila siku napigania moyo huu, lakini kila nikijitahidi, huzuni mpya inajitokeza." Abdul aliketi pembeni yake, akashika mkono wa Zahra kwa upole. Abdul, nimeamua kama hutaki tena kuwa na mimi, sitakulazimisha. Lakini najua wewe ndiye furaha yangu ya kweli. Sitapigana na mapenzi haya peke yangu, Zahra. Zahra alitazama macho ya Abdul, akaona ukweli, akaona huzuni na akaona upendo. Lakini moyo wake bado ulikuwa na maumivu makali. Usiku huo, Zahra alikaa peke yake chumbani, akilia kimya kimya, akizungumza na nafsi yake. Zahra, sijapenda kulia ila inanibidi. Mapenzi ni vita. Labda huu ndio mwanzo wa nguvu mpya. Labda machozi haya si mwisho wa hadithi yangu. Baada ya usiku wa kutafakari, Zahra aliamua kukutana na mama wa mtoto wa Abdul kwa mara ya mwisho. Hakutaka tena kuishi kwa hofu wala vitisho, alitaka ukweli ujulikane, iwe mwisho wa maumivu au mwanzo wa mapya. Walikutana kwenye bustani ya wazi, hewa ya bahari ikivuma, lakini moyo wa Zahra ulikuwa mzito kama jiwe. Mama wa mtoto alimwangalia Zahra kwa tabasamu la dharau. Mama wa mtoto, nakupenda mdogo wangu, lakini mapenzi hayana nafasi ya wawili. Abdul ni wangu na siwezi kukubali umchukue bila vita. Zahra alitabasamu, kisha akasema kwa sauti ya utulivu lakini kali. Zahra, hujui nimepitia nini. Sitaki kumchukua mtu wa mtu, lakini sipiganii mwanaume, napigania amani yangu. Kama Abdul hakupendi, jipe heshima. Kama anakupenda, nitajiondoa mwenyewe. Kauli hiyo ilimshtua mama wa mtoto. Hakuamini Zahra anaweza kuongea kwa uthubutu kiasi hicho. Wakati wakizungumza, Abdul alifika ghafla. Alisimama kati yao akiwa na macho ya kuchoka kutokana na vita ya mapenzi. Abdul, mmechoka nyote wawili, nami pia nimechoka. Sitaki kupenda kwa vita, sipendi mapenzi yenye machozi kila siku. Alimgeukia mama wa mtoto akasema, Abdul, nilikupenda zamani, uliniumiza. Ulinificha mtoto wetu kwa tamaa zako. Sasa nataka amani, nataka maisha mapya. Kama mtoto wangu ni wangu, nitamtunza, lakini moyo wangu uko kwa Zahra. Mama wa mtoto alijua hana nguvu tena. Aliondoka kwa hasira, lakini akabaki na maneno ya vitisho. Zahra alibaki na Abdul, lakini bado moyo wake ulikuwa na hofu. Hakutaka kupitia tena safari ya kulia, hakutaka tena mapenzi ya maumivu. Lakini Abdul alimshika mkono kwa nguvu akasema, Abdul, naahidi nitakupenda bila vita, bila machozi. Lakini ukilia, safari hii ni kwa furaha tu. Zahra alitabasamu, lakini machozi ya huzuni yakamshinda tena. Zahra akijisemea, sijapenda kulia ila inanibidi. Labda machozi haya ni ya mwisho. Baada ya siku ile ya mvutano mkali kati ya mama wa mtoto wa Abdul na Zahra, maisha yalianza kutulia kwa muda. Zahra na Abdul waliamua kuanza ukurasa mpya wa mapenzi yao, wakiahidi kuwa sasa wataishi kwa amani, mbali na drama na hofu. Walihamia mtaa mwingine, mbali na watu waliowazoea, wakaanza kupanga biashara ya pamoja ya mavazi, wakiwa na ndoto ya kujitegemea na kupambana kimaisha. Lakini kama kawaida, bahati nzuri haikai bila majaribu. Zahra alianza kuhisi uchovu usioelezeka, kizunguzungu na kutapika mara kwa mara. Kwa muda alidhani ni matatizo ya kawaida, lakini hali ilipozidi kuwa mbaya, walikimbilia hospitali. Baada ya vipimo, daktari aliwaambia kwa tabasamu. Daktari, hongera sana. Zahra ni mjamzito wa miezi 2. Macho ya Abdul yalijaa furaha, lakini Zahra alilia. Alilia si kwa huzuni tu, bali kwa hofu ya kupitia mapenzi na mateso tena akiwa na mtoto tumboni. Zahra akiwa na machozi.
Sijapenda kulia ila inanibidi. Naomba safari hii nisione machozi ya huzuni tena. Wiki mbili baadaye, mama wa mtoto wa Abdul alirudi tena, safari hii akiwa na mtoto wake mwenyewe. Alifika nyumbani kwao, akasema kwa sauti ya kebehi, "Mama wa mtoto, nilijua mtapendana, lakini sasa una ujauzito, tusubirie mapenzi yenu yakomee kwenye mateso mapya." Aliondoka bila kuongeza neno. Zahra alihisi hofu ikimvaa, lakini hakutaka mtoto wake azaliwe kwenye hofu, mateso, wala machozi yasiyoisha. Zahra na Abdul walikubaliana watapambana kwa ajili ya familia yao. Watamlea mtoto wa Abdul kama sehemu ya familia mpya, na watamlinda mtoto wao ajaye dhidi ya sumu ya mapenzi ya zamani. Walijua vita bado haijaisha, lakini walipendana kwa dhati, na hiyo pekee ilitosha kuwa silaha yao kubwa. Miezi 5 ilipita tangu Zahra apate taarifa za ujauzito wake. Mimba ilizidi kukua, lakini pamoja na furaha hiyo, hofu bado haikumwacha. Mama wa mtoto wa Abdul hakukoma, aliendelea kuwatumia vitisho kwa ujumbe na mara nyingine kuwatembelea na maneno ya dharau. Lakini Zahra alikuwa jasiri. Alijifunza kuishi juu ya hofu, akijua anampigania mtoto aliye tumboni na mapenzi ya kweli na Abdul. Usiku mmoja, Zahra akiwa chumbani peke yake, alihisi maumivu makali tumboni, damu ikianza kutoka. Abdul alikuwa kazini, hakuwepo karibu. Kwa haraka, Zahra alipiga simu kwa jirani yao, dada Zainabu aliyekuwa karibu. Alifika na kumkimbiza hospitali. Walipofika, madaktari walijaribu kuokoa hali, lakini waligundua mtoto yuko hatarini kupoteza uhai. Abdul alipofika hospitalini, machozi yakimtiririka, daktari alimwambia, "Daktari, maisha ya Zahra yako hatarini. Tumejitahidi lakini tunahitaji msaada zaidi. Tunaomba ruhusa ya kumfanyia upasuaji wa dharura." Abdul alisita, moyo wake ukiwa na mashaka, lakini alijua hana chaguo. Alisaini karatasi ya ruhusa huku akitetemeka. Zahra akiwa chumba cha upasuaji, moyo wake ulizungukwa na mawazo. Zahra akijisemea, "Sijapenda kulia ila inanibidi. Labda huu ndio mwisho wa safari yangu, lakini siwezi kuacha kupigania maisha ya mtoto wangu." Saa 3 zilipita, madaktari wakihangaika kuokoa maisha ya Zahra na mtoto wake. Mwisho wa upasuaji, daktari alitoka akiwa na tabasamu la faraja. "Daktari, tumefanikiwa. Zahra yuko salama, mtoto pia amezaliwa, ni wa kike mzuri sana." Abdul alipiga magoti, machozi ya furaha yakimtiririka. Alipoingia kumwona Zahra wodini, alimshika mkono akasema, "Abdul, sijapenda kukuliza ila inanibidi. Safari hii machozi haya ni ya furaha, siyo ya maumivu tena." Zahra alitabasamu akiwa dhaifu, lakini moyo wake ukiwa na nguvu mpya. Baada ya Zahra kujifungua salama mtoto wa kike, maisha yao yalibadilika. Mtoto huyo alipewa jina Nasma, maana ya mwanga wa maisha. Alikuwa mzuri, mwenye tabasamu la upole na macho yenye kung'aa kama mama yake. Abdul na Zahra waliamua kuanza ukurasa mpya kabisa, wakiahidi kufuta machozi ya zamani na kujenga familia yenye furaha. Lakini pamoja na mapenzi, maisha hayakuwa rahisi. Changamoto za kifamilia, wivu wa watu na vizingiti vya biashara yao mpya viliendelea kuwaumiza kichwa. Mama wa mtoto wa Abdul hakukoma. Alianza kueneza maneno mabaya mitandaoni, akitumia akaunti bandia kuwachafua jina. Alijifanya ni mtu wa karibu anayetaka kufichua maisha ya Zahra na Abdul. Walidhalilishwa hadharani, marafiki wakaanza kuwatenga, biashara yao ikaanza kuporomoka. Zahra alihisi mapenzi yao yakiwa kwenye mtihani mkubwa tena. Usiku mmoja, Zahra alimshika mtoto wake Nasma, akimtazama kwa upole huku machozi yakimtoka. Zahra akiwa na huzuni, "Sijapenda kulia ila inanibidi. Machozi haya ni mchanganyiko wa furaha na huzuni. Lakini kwa ajili ya mtoto huyu nitapambana hadi mwisho." Abdul alikuwepo pembeni, akamkumbatia Zahra, akamwambia kwa sauti ya upole, "Abdul, mapenzi yetu ni imara, Zahra.
Tunapigana vita hii pamoja. Hakuna atakayeweza kutuvunja. Wakiwa na hali hiyo, Zahra alichukua hatua kali. Kufunga akaunti zote za mitandao. Kuanzisha biashara mpya kwa jina jipya. Kutoa taarifa polisi kuhusu vitisho vya mtandaoni. Alijua ni vita ndefu, lakini kwa ajili ya Nasma, Abdul na amani yake ya moyo, alikuwa tayari kukabiliana na kila kitu. Baada ya Zahra kuchukua hatua kali, maisha yao yalianza kutulia taratibu. Akaunti zote za mitandao ziliwekwa chini ya usimamizi wa watu wa kuaminika, vitisho vya mtandaoni vikapungua na biashara yao mpya ikaanza kushika kasi. Lakini hofu bado ilikuwepo. Kila siku Zahra alikuwa makini, akisubiri pigo jingine. Alijua mama wa mtoto wa Abdul hakuwa mtu wa kuachia kwa urahisi. Siku moja, Zahra alipokea barua isiyotarajiwa. Ilikuwa kutoka kwa mama wa mtoto wa Abdul, iliyoandikwa kwa mkono. Barua: Maisha yamenifundisha. Nimejifunza kuachia yaliyopita. Nilikupiga vita kwa sababu ya maumivu yangu, lakini sasa nataka mtoto wangu apate baba na familia. Samahani kwa yote niliyowasababishia. Zahra alishindwa kuelewa kama barua hiyo ni ya kweli au mtego. Lakini moyo wake ulimwambia, wakati mwingine watu hubadilika. Baada ya wiki chache, mama wa mtoto alikuja mwenyewe akiwa na mtoto wake. Walisalimiana kwa amani, machozi yakimtoka, akasema, "Mama wa mtoto, nimechoka vita. Nimechoka kuona watoto wakikua kwenye mazingira ya chuki. Naomba msamaha. Naomba tusameheane kwa ajili ya watoto." Zahra alitazama mtoto wake Nasma, akamtazama mtoto wa Abdul, kisha akamwangalia Abdul kwa jicho la upendo. Walikumbatiana, wakalia machozi ya furaha. Zahra akiwa na moyo wa upole, "Sijapenda kulia ila inanibidi. Lakini safari hii machozi haya ni ya upendo, msamaha na mwanzo mpya." Miaka miwili ilipita. Zahra na Abdul walibarikiwa na amani, watoto wao walikuwa katika familia yenye upendo. Biashara yao ilistawi na maumivu ya zamani yakabaki kama somo, si kama mzigo. Moyo wa Zahra ulipona, akajifunza kuwa mapenzi hayana uhakika, lakini pia hayakosi tumaini. Hapa ni mwisho wa simulizi yetu. Usisahau kusubscribe na ili kupata miendelezo inayofuata. Asante.